Kikulita, diwani wa Viwanja 60. Leo ni siku ya pili katika mwendelezo wa kuchonga barabara kupitia fedha ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo kwanza nishukuru ofisi ya mbunge na mbunge mwenyewe kwa kutugea hiyo fedha ambayo tuliipitisha kwenye baraza la madiwani, na mimi kama diwani niseme kwenye kata yangu fedha hii tumeitendea haki. Tumeanza jana mitaa mitano ya kule, leo tunamalizia mitaa mitano ya upande wa huku. Tulianza na Minarani, Matonga, Jongo, Viwanja 60 A na Magengeni tumemalizia leo asubuhi, na leo tunaanza mitaa ya huku nikimaanisha Viwanja 60 B, Muola, Viwandani, Utaifa A, tutamalizia na Utaifa B. Kwa hiyo nashukuru wananchi wamelipokea zoezi vizuri na tunaendelea kutengeneza, hakuna vikwazo vyovyote. Kwenye hawa mainjinia wanatupa ushirikiano na wenye viti wangu pia wanatoa ushirikiano. Mimi kama diwani nimefarijika sana. Msimu uliopita kata yetu ya Viwanja 60 ndio kata ambayo ilipata uharibifu mkubwa sana wa barabara, na nikiri tangu uharibifu ule utokee hatujafanya marekebisho yote zaidi ya hii hela ya mfuko wa jimbo ndio tunafanyia sehemu korofi, lakini pia kuna wakandarasi wako site, nikimaanisha tuna barabara kule kwa Buzerengule mkandarasi anatakiwa awepo, lakini mpaka sasa hivi hajaanza, na baadhi ya barabara ambazo tumeambiwa na TARURA kwamba wakandarasi watakwenda kutuchongea. Kweli mfuko wa jimbo tulitenga kila kata milioni 2, na ndio maana nimeanza kusema kwenye kata ya Viwanja 60 tumeitendea haki. Tumepata siku mbili ambazo tunaendelea kuzitumia na hakuna kero yoyote, na ndio maana nimemshukuru ofisi ya mbunge na mbunge mwenyewe kwa sababu hela hii imetoka kwa ajili ya hela ya kuchochea maendeleo kwenye jimbo, na kwa kweli kwenye kata yetu ya Viwanja 60 tutaitumia vizuri.
Naitwa Nyanga Ramadhani Nyanga, mwenyekiti wa mtaa Muhola. Barabara hii inaitwa Uzunguni Road, inaenda kutokea shuleni Muhola. Barabara ni korofi sana kwa muda wa miaka mingi, lakini tunashukuru mfuko wa jimbo kupitia la mbunge ametusaidia mita 400. Mwanzo ulisema mita 800, naona imepunguzwa kulingana na bajeti zao. Kwa kila mtaa katika mitaa yetu 10 ya kata viwanja 60, kila mtaa umpewa mita 400 400, sawa sawa kama na viwanja vya mpira 4. Kwa hiyo tutatengeneza vipande vipande sehemu korofi, lakini bado tunaomba halmashauri yetu na mfuko pia wa mbunge watuongezee tena hela, kwa sababu bado barabara nyingi za mtaani korofi hazipitiki masika. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kusaidiwa, barabara zote zipitike.
Mashimo mengi njiani, unaweza kukuta sehemu imejaa maji, kumbe kuna shimo. Sasa mtoto akiwa mdogo peke yake hawezi kuhimili ule mkusanyiko wa yale maji, akatumbukia hata kwenye shimo au akajeruhiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana kusaidia kutujengea barabara hii.
Kama nani mheshimiwa mbunge atatuona kwa sisi wananchi wa Ifakara kutengenezea hii barabara itakuwa vizuri sana, tutamshukuru sana. Yaani nasema mvua hii kidogo tu, lakini si unaona tunavyohangaika kupita, na ikiwa kubwa maana yake ndo kabisa haipitiki kabisa. Si wananchi tunapata shida sana. Namwambia aendelee kukarabati na zinginezo zilizokuwa chafu kama hizi, ili sisi wananchi wa Ifakara tujisikie kweli tuna viongozi.
Kwa sisi tunamwambia aendelee kufanya kazi, tunaona juhudi zake.